Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyowapenda, nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu ikatimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote atakalomwomba Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunapoadhimisha Dominika hii, Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka. Ujumbe ambao tunaupata kutoka katika Dominika ya leo, ujumbe wetu hasa umejikita juu ya upendo unaoshinda utengano. Upendo waweza kushinda utengano. Tukianza somo letu la kwanza, tumelitoa kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia aya ya 25 hadi ya 26, ya 34 hadi 35, ya 44 hadi ya 48. Hapa tunakutana na Simoni Petro anakwenda kuhubiri Injili kwa watu wa mataifa. Lakini anapokwenda kuhubiri kwa watu wa mataifa, mwanzoni kwa mtizamo wake na mtizamo wa wote waliokuwa nao, mpaka na jumuiya ya kwanza waamini, waliamini kwamba Mungu wokovu wake kwanza ni kwa ajili ya Wayahudi. Lakini tuweze kupata vizuri ile somo, tupite haraka haraka kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Halafu sasa tuunganishe na yale ambayo anayafanya Petro, halafu na mtazamo wake na Mungu anamwambia nini Petro, na kisha tumalizie na somo la Injili. Kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho hasa kinaeleza yale ambayo waliyafanya mitume baada ya ufufuko wa Yesu, wakitekeleza amri waliopewa: ninyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria, Galilaya mpaka mwisho wa dunia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Yesu aliwapa amri hiyo mitume kabla ya kupaa mbinguni. Na mitume baada ya hapo walipokea Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wakatiwa nguvu, wakaanza kufundisha bila uoga. Walivyoanza kufundisha bila uoga, taratibu sasa jumuiya ya waamini ikaanza kuongezeka. Ukiondoa wale waliobatizwa kwenye Pentekoste ambao walikuwa kama 300, lakini bado idadi ikaendelea kuongezeka. Idadi ilivyoendelea kuongezeka, sasa waliokuwa wanaingia kwenye jumuiya ya waamini mwanzoni walikuwa ni watu Wayahudi hasa, lakini taratibu taratibu wakawa wanakuja na watu ambao sio Wayahudi, yaani Wagiriki.
Nao wakawa wanatamani kujiunga kwenye jumuiya ya waamini, na wakawa wanajiunga. Sasa taratibu gurupu likawa kubwa. Hapo ubaguzi ukaanza kuzaliwa. Ubaguzi umeanzaje? Ubaguzi umeanza pale ambapo wajane wa Kigiriki wakaanza kukosa mahitaji yao ya lazima, wakaanza kutengwa. Mitume wakakaa chini, wakaamua kuliamua hilo, na kuliamua hilo wakatenga mashemasi 7. Kazi yao iwe ni kuwahudumia hawa wajane. Ndio wakatengwa kina Stefano, Nikano, Nikolao na wengine, wakapewa kazi ya kuhudumia. Mitume wakaendelea na kufundisha. Lakini hilo halikuishia hapo. Ubaguzi ukaendelea tena. Sasa safari hii ukaja na sura nyingine. Sura iliyokuja nayo ni kwamba wale watu ambao sio Wayahudi ili wapokelewe katika jumuiya ya waamini wawe Wakristo, lazima sasa wakubali kufuata tamaduni za Kiyahudi kwanza, ikiwepo kujiunga katika dini kwanza ya Kiyahudi na kufuata taratibu za Kiyahudi, halafu ndio wapokelewe Ukristo. Wao wakalazimishwa watairiwe na wapokee tamaduni za Kiyahudi. Wakishakubali hapo ndio wapokelewe Ukristo. Hili likaleta vuguvugu kubwa, likasumbua kweli kweli. Wapo waliosema wasipokelewe mpaka waingie kwenye tamaduni za Kiyahudi. Wapo waliosema hapana, tusiwalazimishe, waingie tu, lakini waambiwe yale ya msingi ndio yashike. Haya mengine ya kuingia kwenye tamaduni na mila za Kiyahudi si lazima. Hili lilisumbua sana, na hatimaye suluhisho lake linakuja kupatikana kwenye mtaguso wa kwanza wa kanisa ambao ni mtaguso wa Yerusalemu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15. Sasa wakati bado linasumbua, Petro ameondoka Yerusalemu akaenda Yafa, akaenda kuhubiri. Wakati anahubiri pale, akahubiri katika jamii ya Wayahudi. Amemaliza kuhubiri usiku akiwa ndani, mara Mungu anamshushia kikapu ambacho kilikuwa na kila aina ya vyakula. Na Mungu anamwambia Petro, chinja ule. Petro anamwambia, la hasha, sijawahi kula kitu chochote ambacho ni najisi. Na Mungu anamwambia, alichokiumba Mungu mwanadamu usikiite najisi. Hili linatokea mara tatu. Baada ya hapo anamaliza tu kuona hiyo ndoto, maono hayo, mtu anagonga mlangoni. Anamwambia, sasa Petro anatakiwa uende kwenye nyumba ya Kornelia. Kornelia alikuwa ni Mgiriki ambaye ameingia Ukristo, lakini ni Mgiriki. Na Petro alikuwa yeye na msimamo kwamba hawezi kuingia kwenye nyumba ya Wagiriki, watu ambao sio Wayahudi. Na ndio maana alimwambia Mungu, chochote ambacho ni najisi siwezi kula. Lakini Mungu anamwambia, alichokiumba Mungu mwanadamu usikiite najisi. Na hivyo hii inatokea mara tatu. Hatimaye Petro anaamka. Anavyoamka anafunga safari, anaingia kwenye nyumba ya Mgiriki ambaye ni Kornelia. Anapofika mlangoni, Kornelia anakuja kumpokea. Anavyompokea, anapiga magoti kumsujudu. Petro anamnyanyua Kornelia, anamwambia, usifanye hivyo, mimi ni binadamu kama wewe, mimi sio Mungu. Lakini anapoingia ndani anakuta wamekusanyika familia yake na wengine. Na humo Petro anaanza kuwahubiria. Naambia, hakika nimeamini kwamba Mungu hana upendeleo kwa mtu yoyote. Na haya ndio tuliyoyasoma kutoka katika kitabu hiki, somo letu la kwanza. Mungu hana upendeleo kwa mtu yoyote, bali kwa kila mtu, kwa kila taifa na kila jamii, mtu yoyote aliyekubali kupokea mafundisho na kuishi mapenzi ya Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Basi baada ya kuwafundisha hayo, hawa watu nao wanapokea Roho Mtakatifu.
Kwanza wanabatizwa mle ndani. Wanapobatizwa halafu wanapokea Roho Mtakatifu. Ndio Petro anasema hawa watu wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyopokea. Wapendwa, somo hili linatufundisha nini? Somo hili linatufundisha kwamba kwenye maisha ya binadamu twaweza kubaguana. Twaweza kubaguana kwa misingi tofauti tofauti. Twaweza kubaguana kwa misingi ya dini. Twaweza kubaguana kwa misingi ya kabila. Twaweza kubaguana kwa misingi ya kipato. Mwenye hali njema akambagua mwingine. Twaweza kubaguana kwa misingi ya elimu. Wenye elimu ya juu akawabagua ambao hawajasoma. Twaweza kubaguana kwa misingi mbalimbali, tukaweka matabaha katika jamii. Na hii ni huruka ya binadamu. Binadamu mara nyingi kwa sababu ya ubinafsi wake na kujiangalia yeye huwa anabagua. Na ni ngumu sana mwanadamu akashinda ubaguzi. Anaweza akashinda ubaguzi jumla jumla, lakini mtu mmoja mmoja ni ngumu kushinda ubaguzi. Wewe ukitaka kuamini kwamba wewe ni mbaguzi au sio mbaguzi, angalia tu hata marafiki zako. Waangalie marafiki zako wanaokuzunguka. Watu wa aina fulani wanapenda kuzungukwa na watu wa aina ya hiyo aina yake. Kama ni msomi, utapenda kujichanganya na wasomi wenzio. Kama una kipato cha juu, watu wanaokuzunguka utapenda wawe wa kipato cha juu. Kama ni mtu wa aina fulani, utapenda watu wa karibu yako wa aina hiyo. Ni huruka ya binadamu. Lakini mbele ya Mungu wote tuko sawa. Kwa Mungu kila mmoja ana thamani. Kwa Mungu kila mmoja ni wa muhimu. Kwa binadamu, kwa macho yetu, kwa vigezo vyetu, twaweza kuwaona watu wengine na kuwadharau, kuwaona kwamba si wa muhimu. Lakini Mungu anatuambia Mungu hana ubaguzi. Na ukitaka kujua kwamba huna ubaguzi, leo hii waweza kusema mimi sina ubaguzi, au naona wote watu wako sawa, kwa sababu labda ya kipato chako. Ikitokea ghafla labda umeshinda bingo, au kipato chako kimekuwa, akaunti yako ikaanza kusema mabilioni, bilioni 2, bilioni 3, huenda usitamani kuja kusali na sisi humu. Huenda usitamani kuendelea kubaki Sengerema. Utatamani kuhama Sengerema ukaishi sehemu nyingine ambako unafikiri kwamba watu wanaoishi huko ni watu wenye hadhi sawa na wewe. Ni huru kwa binadamu. Lakini kwa nini hasa tunabaguana? Kwa nini hasa tunajiona bora kuliko wengine? Kwa nini hasa wengine ambao tunaona si sawa na sisi tunawadharau? Wapendwa, ubaguzi unaletwa hasa na ubinafsi. Ndiyo chanzo hasa cha ubaguzi. Watu wa aina fulani kujiona bora kuliko wengine. Watu wa aina fulani kujiona wao ni wapendwa kuliko wengine hata mbele ya Mungu. Watu wa aina fulani kujiona wao wana upendeleo mkubwa kuliko wengine. Wayahudi waliona kwamba mbele ya Mungu wao ni taifa pendelewa kuliko wengine, na ndio maana watu wengine waliwadharau na kuwabagua. Tusipokuwa makini, hata sisi tutaangukia kwenye mtego huo wa kuwaona wengine na kuwadharau, na wengine labda tukawaona ni watenda dhambi zaidi kuliko sisi, na sisi tukafikiri kwamba ni watakatifu zaidi mbele ya Mungu. Somo letu la Injili, Yesu anafundisha habari ya upendo. Amri kuu anayotufundisha Yesu ni amri ya upendo. Kwa nini anafundisha hiyo? Chanzo hasa cha haya Ni amri 10 za Mungu walizopewa Wayahudi, tulizopewa binadamu wote kupitia Musa. Amri hizi alipewa Musa mlima Sinai. Hizi amri 10 za Mungu walizopewa taratibu, baada ya uhamisho wa Babeli, walivyorudi likazaliwa tabaka la wasomi wa sheria au wanasheria. Hawa wakishirikiana na tabaka lingine linaloitwa Mafarisayo na Wasadukayo, wakazichukua amri 10 za Mungu wakaanza kuzidadavua na hatimaye zikazaliwa amri 613. Kutoka amri 10 zikazaliwa amri 613. Hizi zikawa ni kanuni za maisha ya Wayahudi, kanuni ambazo kila Myahudi alipaswa kuziishi. Na kanuni hizi ziliongoza maisha ya kila Myahudi. Iwe ni Sabato afanye nini, anapoamka asubuhi kabla ya kutoka ndani anatanguliza mguu gani, anapokwenda chooni anatanguliza mguu gani, akitoka akitaka kuingia ndani anatawaza kwa staili gani. Ziko nyingi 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 nyingi. Hizo 613 walipaswa waziishi kwanza, wazikariri halafu waziishi. Taratibu zikawa ni mzigo mkubwa kwa watu. Yaani hata kama mtu angetakiwa akariri amri moja kwa siku, ili aweze kuzikariri zote 613 alihitaji takriban miaka 2. Sasa ikawa ni mzigo mkubwa. Yesu alivyokuja akafundisha kupendana na akafundisha amri kuu ya upendo. Waandishi wa Biblia hasa Injili, wainjili wa kwanza wale watatu, yani Mathayo, Marko na Luka, amri ya Mungu katika amri zile wakaweka kwamba Yesu amefundisha amri kuu mbili. Ya kwanza ni upendo wa Mungu, upendo kwa Mungu, na ya pili ni upendo kwa jirani. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na pili mpende binadamu mwenzako, mpende jirani yako. Mwinjili Yohane yeye akapitia njia nyingine, akafundisha upendo, lakini hakugawanya kama upendo kwa Mungu na kwa jirani. Mwinjili Yohane amesema upendo wa kweli unaanza na upendo kwa jirani. Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona halafu ukaacha kumpenda jirani yako. Ukimpenda jirani yako utakuwa umempenda na Mungu. Leo Mwinjili Yohane katika upendo anafundisha haya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nawapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mpendane ninyi kwa nyinyi. Mkinipenda mimi, mkipendana ninyi kwa nyinyi, mtashika amri zangu na mtakaa katika pendo langu. Hakuna aliye na upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa sababu mmeyashika maneno yangu. Wapendwa, leo tunafundishwa kupenda. Tunafundishwa upendo. Maandiko matakatifu, Agano Jipya, neno upendo, yametumika maneno hasa mawili, makubwa mawili, ambayo ni maneno ya Kigiriki makubwa mawili. Neno la kwanza iliyotumika linaitwa ni eros. Eros. Neno la pili iliyotumika kuongezea upendo linaitwa ni agape. Nikianza na la kwanza, Neno eros kwa Kigiriki, wanaposema eros upendo, wanamaanisha upendo wa kibinadamu. Upendo, mama anawapenda watoto, mama anampenda mama, baba. Upendo wa kibinadamu. Kwa Kigiriki huu upendo unapewa jina eros. Upendo wa kimungu, kupenda bila kujibakiza, huu kwa Kigiriki wanaita ni agape. Kwa lugha ya kawaida, kila mwanadamu anapenda. Utampenda binadamu mwenzako, utampenda mke wako, utampenda mume wako, utampenda watoto wako. Kila binadamu ameumbwa na huruka ya upendo ndani yake. Lakini huu upendo alionao binadamu una kikomo chake. Na ndio maana usishangae mtu ambaye amekwambia leo anakupenda, kesho akageuka akakuchukia. Usishangae, ni huruka ya binadamu. Upendo wa binadamu una kikomo chake. Na upendo wa binadamu huwa unachuja, na wakati mwingine waweza kuisha kabisa. Upendo wa kimungu ambao ni agape, huu hauchuji wala hauishi. Na upendo huo ambao unaonyeshwa na Kristo ambaye anajitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake ambaye ni binadamu. Anakubali kuwakomboa binadamu hata kwa kifo chake, kwa kumwaga damu yake. Ili binadamu ambaye upendo wake ni wa eros uweze kukua kufikia hata sehemu fulani kuelekea agape, huyu mwanadamu anapaswa kuwa amekomaa kiroho, anapaswa kuwa amepiga hatua kiroho. Ninaweza kafika hatua mwanadamu hata akawa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya mwingine. Na wataalamu wa maandiko wanasema kwamba katika ukua kiroho, hasa katika upendo, wanawake wanakuwa zaidi kiroho kuelekea kwenye upendo kuliko wanaume, kwa sababu mioyo ya wanaume ya wanawake imeumbwa kiasi kwamba mwanamke kupenda kwake ni rahisi sana kuhama kutoka katika upendo wa kibinafsi ambao ni eros kwenda kwenye upendo wa agape. Ili mradi huyu mwanamke taratibu akubali kukua kiroho na kushinda ubinafsi. Kwa wanaume wanakuwa kiroho kuelekea upendo huo, lakini ni wachache na ni mara chache. Wanaume zaidi wanaangukia kwenye ubinafsi na upendo wao. Wakienda kwenye mahusiano, wanaume mara nyingi wanaishia kwenye kutamani na kwenye vionjo, na mwisho hivyo vikipungua, sasa mara nyingi naishia upendo kupungua. Sasa ili uweze kujipima, kujiona kwamba upendo wewe kweli, upendo wako kwa jirani, kwa wanao, kwa familia yako, kwa binadamu wengine umekuwa, angalia vigezo vifuatavyo. Jipime kuangalia vigezo vifuatavyo. Moja, kwenye maisha ya kawaida uko tayari kujisadaka kwa ajili ya wengine? Uko tayari kujisadaka kwa ajili ya wengine? Iwe ni kwa ajili ya familia yako, iwe kwa ajili ya wanao, iwe kwa ajili ya ndugu zako. Wewe kama wewe uko tayari kujisadaka kwa ajili ya wengine? Mbili, upendo wako kwa wengine unatolewa kwa sababu unategemea maslahi fulani, au unautoa upendo huo bila kutegemea maslahi? Unapokuwa unampenda mtu, je, unategemea maslahi? Ni kipi kinachokuvuta mpaka upende mtu fulani? Mbili. Tatu, je, ni mara ngapi katika maisha yako umeshinda chuki na wivu? Hasa pale ambapo ulikutana na vizingiti hivi vya chuki na wivu na ukavishinda kwa upendo. Nne, ni mara ngapi umeangukia kwenye mtego wa kutangaza mabaya ya wengine na kuwachafua wengine ili uonekane wewe ni bora? Ni mara ngapi umeangukia kwenye mtego wa kuwachafua wengine na kuwasiriba wengine ili uonekane wewe ni bora? Lingine, ni mara ngapi umetangaza mabaya ya wengine na kuwashupalia wengine wanapotenda mabaya ili wewe uonekane ni bora? Ni mara ngapi umewashupalia wengine na kuwasiriba wanapotenda mabaya ili wewe uonekane ni bora? Lingine, ni mara ngapi ulivyokuwa katika mahangaiko ya kukosa kupendwa, au ulipendwa lakini ukatendwa, ulimkumbuka Mungu na kutoa msamaha kwa wanaokutendea hayo? Lingine, ni mara ngapi katika maisha yako, katika mwenendo wako, katika familia yako, katika kazi yako, katika maisha yako, ni mara ngapi umejihesabia haki na kuona kwamba wewe unastahili zaidi kuliko wengine, na wakati mwingine umeenda mbele zaidi hata kuwaonea wivu wengine katika dhambi, hata kama walitenda dhambi sawa na wewe, ukawaonea wengine wivu hata katika dhambi? Ni mara ngapi umefanya hayo? Jipime katika mzani huo na kuona kabisa kwamba upendo kwa Mungu ni rahisi, lakini upendo kwa binadamu mwenzako. Waweza kumpenda Mungu na kuamka asubuhi kuja kusali hata wakati wa mvua, lakini ukarudi nyumbani, hata mnaishi naye jumuiya moja msisalimiane, hata mume wako mnaojifunika shuka moja msiongeleshane. Ili uweze kukua katika upendo, lazima ukubali kushinda ubinafsi. Na hakuna upendo uliokuwepo bila maumivu, haupo. Yaani chuki, madharau, manyanyaso unayoyapata unapopenda, ujue hayo ndiyo marupurupu ya upendo. Upendo wowote una marupurupu yake, na hayo marupurupu sasa unapaswa kuyakumbatia. Upendo wa Yesu wa Mungu kwa binadamu, marupurupu yake ilikuwa ni kufa msalabani, kukubali yote, kupigwa mijeledi na kufa mpaka na kufa, yalikuwa ni marupurupu ya upendo ule. Sisi tunapenda kupenda, lakini hatutaki kukubaliana marupurupu hayo. Na ndio maana tunapokutana na changamoto kidogo, tuko tayari hata upendo huo kuutupa. Tumuombe Mungu atusaidie na atupe kweli moyo wa upendo, upendo wa kupenda bila kuangalia matabaka, bila kujiangalia ubinafsi wetu, bila kujiona bora kuliko wengine, na kuwapa wengine nafasi inayostahili. Namalizia kwa mfano. Katika maisha fulani, kuna sehemu fulani kulikuwa na watawa. Siongelee ninyi watawa Kulikuwa na watawa. Hawa watawa walikuwa ni watawa wa kiume. Hawa watawa wa kiume walikuwa wanakaa kwenye monastery yao. Walikuwa ni watawa wa kiume wakaa ndani. Wachache walikuwa wanatoka nje Lakini wengi zaidi walikuwa siku zote kwa sheria zao wanakaa ndani. Kwa maisha yao walikuwa na sheria. Pamoja na sheria nyingi walizokuwa nazo, walikuwa na sheria moja ambayo ilikuwa inasema marufuku mtawa moja kumtazama mwanamke, kumwangalia mwanamke, marufuku. Hivyo mtawa anapokuwa kwa mfano anaenda sehemu fulani, yuko na mwenzake, akimuona mwanamke hivi anapaswa kugeukia upande mwingine mpaka yule mwanamke apite, halafu ndio mtawa aendelee na njia yake. Lakini pia sheria ilikuwa inamtaka mtawa, marufuku wa mtawa kutembea peke yake, marufuku. Ikilazimika sana waende wawili, lakini siku zote watembee wakiwa watatu. Siku moja watawa wakatumwa kupeleka taarifa kutoka monasteri yao kwenda monasteri nyingine, umbali kidogo kama wa kilomita karibu 40, kama hapa na Kasamwa karibu. Wakaondoka, wakaenda, wanaongea, wanasimuliana. Wakafika sehemu wakakuta mto, mvua zimenyesha, mto umefurika maji. Pale kwenye mto wakakuta na watu wengine wanasubiri walau maji, kina cha maji kipungue, hawa watu waweze kuvuka. Na kwa bahati mbaya waliokuwa wanasubiri ili waweze kuvuka walikuwepo na wanawake. Watawa walipofika pale, walivyoona kuna wanawake, wakakaa pembeni kwa mbali kidogo, wanasubiri sasa ule mto maji yapungue. Basi baada ya masaa kama matatu, kweli kina cha maji kapungua, maji yakapungua ile kasi. Watu wengine wakaanza kuvuka, wakaanza kuvuka. Bahati mbaya kulikuwa na mama mmoja, mwanamke mmoja akashindwa kuvuka. Watu waliokuwa nao wakavuka wakamwacha hapo. Na wale watawa waliposogea, wawili kati yao wakapitia pembeni, wakavuka wakaenda. Yule mmoja wao akasimama, akaangalia, akamhurumia yule mama. Basi, lakini akumbuka kuna sheria inayosema marufuku kumtazama mwanamke. Sasa afanyeje? Basi akajipa moyo, liwalo na liwe. Yule mtawa akamsogelea yule mwanamke, akamuuliza, unataka kuvuka? Akasema nataka kuvuka, lakini kina cha maji naogopa. Akasema njoo nikusaidie. Yule mtawa akambeba yule mama mgongoni, akavuka naye. Upande wa pili akamtua. Alivyomtua akaendelea na safari, akawakimbilia wenzake. Alipofika, alivyokaribia wenzake, walivyomuona wale wenzake huko nyuma walimuona amembeba yule mama, hawakumuongelesha kabisa. Wakaenda kimya kama vile wameingia kwenye mafungo ghafla. Wakaendelea na safari yao, wakafika mpaka kwenye monastery walikuwa wanaenda, wakaipeleka shida yao walikuwa wametumwa, wakamaliza, wakarudi, hawaongeleshani. Wakapita pia kwenye ule mto, wakarudi. Wametembea, walivyokaribia kufika kwenye nyumba yao, mmoja kati yao aliyekuwa mkuu kati yao hapo akamwambia, leo umefanya kitu cha ajabu ambacho sijui hata jumuiya Itakupokeaje? Huyu mwenzie akamuuliza, kitu gani? Akasema, unajua kabisa sheria yetu inazuia kumtazama mwanamke. Mwenzetu wewe umeenda mbele zaidi, hukuishia kumtazama, umemtazama na baadaye ukaamua kumbeba. Basi yule mtawa akamjibu mwenzake akamwambia, mimi yule mama ni kweli nilimtazama, nilipomtazama nikagundua kwamba huyu mama anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa aweze kuvuka hapo. Nikisukumwa na upendo, mimi niliamua kumsaidia huyu mama, nikambeba mgongoni, nikavuka naye, kisha nikamtua, nikaendelea na safari yangu. Lakini kumbe wewe mwenzangu, yule mama ulimuona, ulimtazama, na ulipomtazama na wewe ukambeba. Mimi nilimbeba mgongoni, wewe umembeba kichwani, ukaenda naye mpaka huko ulikokuwa unaenda, umerudi sasa hivi unataka kuingia naye humu ndani. Mpaka sasa bado uko naye kichwani huyo mama, na unatembea naye, si utamtua lini? Unajua mwenyewe. Wapendwa, wakati fulani kwenye maisha, kwa sababu ya kukosa upendo, kuna vitu fulani tunavibeba na unatembea nacho miaka na miaka, kila unakokwenda uko nacho. Kama ni kumchukia ndugu yako, kumchukia nani, uko nalo kichwani, unatembea nalo kila unakokwenda. Kanisani unakuja nalo, ukitoka nje ya kanisa uko nalo, ukienda kwenye jumuiya uko nalo, mpaka na kitandani uko nalo, si unalala nalo, unatembea nalo tu. Ni kwa sababu ya chuki na kutoa nafasi kwa upendo. Leo jiulize, ni mangapi ya namna hiyo umeyabeba kichwani, na kiasi kwamba yamejaza kichwa chako kiasi kwamba hamna nafasi nyingine hata ya kumsikiliza Mungu. Yameujaza moyo wako kiasi kwamba kila siku unazidi kubadilika kuwa mbaya kiroho. Hayatoi nafasi ya kukua kiroho kwa sababu hakuna upendo ndani yako. Umejenga chuki, ubinafsi na uhasama. Tumwombe Mungu atusamehe, atusaidie tuweze kupendana. Tujifunze kupenda hata kwa kinafiki basi. Na upendo wa kweli unakuja pale ambapo kile unataka kutendewa, usimtendee mwingine. Sisi tunapenda kuwatendea wengine vibaya, lakini sisi tutendewe mema. Tumwombe Mungu atusaidie na atufundishe kupendana. Na tujiulize, yale mabaya tunayotendea wengine, tungetendewa sisi tungeyapokeaje? Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.